Huyo aliwaadhibu mtoto wa miaka 12 wa darasa la tano na wenzake kwa kosa kupiga kelele darasani. Na ilipofika majira ya saa 6 mchana ya tarehe hiyo hiyo, mtoto alianza kujisikia vibaya na hatimaye kushikwa na wenzake na kupelekwa katika ofisi ya walimu. Walimu wakamchukua na kupeleka katika kituo cha afya, baadaye hospitali ya Tumbi, na baadaye mpaka sasa ninavyoongea na nyinyi yuko katika hospitali ya Mloganzila.
Na mwanafunzi kutoka shuleni, nikaambiwa naitwa shuleni. Kufika shuleni nikamkuta Athumani yuko chini. Baada ya kuuliza nikaambiwa Athumani kaanguka. Baada ya kuanguka nikauliza cha mno nini, wakaniambia oh, alikuwa anaona kizunguzungu.
Pokea mtoto Athmani Ali Mekatio akitokea hospitali ya Tumbi. Wataalamu wetu pamoja na madaktari bingwa wamemchukua vipimo kadhaa na wanaendelea kumpatia matibabu kuhakikisha afya yake inaimarika. Kwa sasa mtoto Athmani Ali Mekatio yuko ICU akiendelea kupatiwa huduma.